Hotuba ya Rais ya jana, tutaifanyia uchambuzi hotuba hiyo, na katika wakati mwafaka tutazungumza na taifa kwa ukamilifu kuhusiana na hotuba hiyo. Lakini katika hatua hii ya awali, kabla hatujafanya uchambuzi wa kina na kuzungumza kwa kina kuhusu hotuba ya Rais, hatukubaliani kabisa. Hatukubaliani na kauli ya Rais ya kwamba elimu kwanza kuhusu katiba, na tunasisitiza katiba kwanza, kwa sababu mchakato wa kutoa elimu juu ya katiba ulikwisha fanyika wakati wa kuanza kwa mchakato wa katiba uliokuwa unaongozwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba chini ya Jaji Warioba, na mchakato wenyewe wa kukusanya maoni kwa wananchi uliambatana na elimu kati ya mwaka 2011 mpaka 2013, ikatoka rasimu ya kwanza, ikatoka rasimu ya pili, hatimaye mkwamo wa katiba ukawa kwenye bunge mwaka 2014. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kipaumbele cha sasa ni katiba kwanza, na kinachopaswa kufanyika kwa haraka, na hii inabidi iwe sauti ya umma wote, wa wadau wote, ili tusiendelee na matumizi mabaya ya pesa za walipa kodi, ni katika mkutano wa bunge unaokwenda kuanza tarehe 31 Oktoba, serikali ipeleke bungeni muswada wa kuendeleza mchakato wa katiba. Mswada huo utaweka vyombo vinavyohusika na kuendeleza mchakato. Mswada huo utaweka ratiba ya utekelezaji ili swala hili liongozwe kwa mujibu wa sheria. Kwa hata mchakato wa elimu unatakiwa uwe ndani ya ukamilishaji wa mchakato wenyewe wa katiba. Kwa cha kwanza ni katiba kwanza kwa kupelekwa kwa mswada, na tukubaliane na hili swala la elimu ya katiba kutolewa kwa miaka mitatu, na tunatoa wito kwa wananchi wote kupinga jambo hili. Sasa ni hatua gani kwa upande wetu kama chama tutachukua? Kama nilivyosema, tunaichambua hotuba hiyo, tunafuatilia kwa karibu mkutano wa wadau ambao unaendelea, na kamati kuu ya chama itakutana. Kamati kuu ya chama itakutana, itatafakari haya na tutaongoza Watanzania. Kwa sababu haipaswi kukubalika na wadau wote. Rais anapaswa kukumbuka kwamba ni katiba hii hii ndio ambayo iliwezesha mpito pamoja na ubovu wa kikatiba, kwa kuwa masharti ya katiba yetu yaliweka kwamba rais akiaga dunia, makamu wa rais anaapishwa kuchukua nafasi. Ni katiba ndio iliongoza yeye akaingia madarakani mwaka 2021 baada ya kifo cha hayati Magufuli. Haiwezekani rais katiba kama kitabu kikuu cha muongozo wa nchi, kama mkataba mkuu kati ya wananchi na wananchi na wananchi wanaongoza nchi. Kwa hivyo jambo lingine ambalo ni jambo ambalo linahitaji kwa kweli lifanyiwe kazi kwa uzito ambao unastahili. Ni wazi mchakato wa katiba umecheleweshwa toka mwaka 2021, 22, 23 na tumefika hapa ambapo tumefika hivi sasa. Kwa wakati tunasisitiza kupelekwa bungeni kwa mswada wa kuendeleza mchakato wa katiba, ni lazima vile vile kupelekwa bungeni kwenye mkutano huo huo wa tarehe 31 unaanza 31 Oktoba, mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 77 katika maeneo yanayohusu uchaguzi, ili kuwezesha uchaguzi huru na haki, ili kama mchakato wa katiba kwa sababu ya udhaifu wa ndani ya serikali na nia ya kuchelewesha mchakato ukaanza lakini ukakwama, basi bado tuwe na mazingira ya uchaguzi huru na haki. Sasa sisi kwa upande wetu Chadema tulikushapeleka mapendekezo kwa serikali kuhusu marekebisho gani yafanyike kwenye katiba ya mwaka 77 kuwezesha uchaguzi huru na haki. Na mapendekezo haya tumeyapeleka kwa nyakati mbalimbali kati ya mwaka 2022 mpaka mwaka 2023 kwa rais mwenyewe, kwenye mazungumzo kati ya Chadema na CCM na serikali, lakini katibu mkuu vile vile nilimwandikia barua rasmi.